Yes, bana, niko na Madam President Frida Amani. Mambo?
Salama, ni aje?
Shwari kabisa. Vizuri.
I am good, I am good, I am good. Alhamdulillah, naojua na mwenye ananioji ni mume wangu kabisa, mwenye hii ofisi yenu. Alhamdulillah.
Nikupongeze kwanza, nimeona mkizindua kuhusiana na Rap Challenge ambayo inawahusisha zaidi watoto wa kike ukishirikiana na Sitetereki.
Yes, true. Asante sana.
Pengine labda watu watataka kufahamu mchakato uko vipi, watafikia vipi mpaka na wao wenye vipaji nao waweze kuonekana.
Okay, Sitetereki Rap Challenge itaendelea kuwa run na itakuwa ina run pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye Instagram pale Frida Amani Official. Target yake kubwa ni kumpata binti mpya kwenye rap ya Tanzania, na atakayepatikana, atakayefanikiwa kushinda kwenye Sitetereki Rap Challenge, yeye atafanyiwa video, atafanyiwa ngoma, lakini pia atapewa 100% promotion ya kwa ajili ya kazi yake ili iweze kufika mbali. Lakini kuna vitu vingi na zawadi nyingine nyingi zaidi. So tunamtafuta binti fulani hivi mnoma mkali ambaye tupate msichana mwingine kwenye industry yetu ambaye anataka kutimiza ndoto zake na ana uwezo wa kuzitimiza.
Frida Amani, jina lako limetokea huko kwenye talent search kama hivi. Pengine labda uelezee experience yako kwenye mashindano ambayo labda ulikuwepo na the way ambavyo unajua mashindano yanavyokuwa yani.
Jamani, mashindano kiukweli ni heavy siku zote. Alafu pia kunakuwa kuna mawazo mengi, naweza nisipate nafasi, lakini pia you can't really tell. Sometimes unaweza kuta wewe ndo umeandikiwa ndo njia yako. Mimi kwa kweli wakati nachana nafikiria kipindi kile, sikuwahi kufikiria kwamba nitatokea kwenye hizi challenge za kurap. Nilitokea hiyo sehemu kwa sababu ndo njia niloandikiwa. So mimi naamini binti yote ambaye anatamani kufika mbali anajaribu vitu vingi sana ili ndoto zake zitimie. So kwenye Sitetereki ni njia moja hapo, na naamini ambaye yuko ready kwa ajili ya kufikia chochote anachokitaka, anaelewa kwamba ugumu utakuwepo, lakini anaweza kufanikisha ndoto yake. So mimi naamini kupitia Sitetereki tutampata binti mmoja mkali ambaye kwenye industry yetu atafanya mambo makubwa, tutamuona sehemu mbalimbali. Yeah.
Madam President ni moja kati ya ngoma kali sana na ni ngoma ambazo zimekuwa kubwa, pengine labda haukutegemea ama ulitegemea itakuwa hivyo. Mafanikio yake na vile ambavyo labda wewe umeona mapokezi yake, unaonaje?
Madam President kiukweli ni moja ya ngoma zangu zenye mafanikio makubwa, zimenifungulia milango mingi. Mwanzoni sikutegemea kama itafika kwenye that level. Nilijua itapata reaction ya watu kwa sababu obviously ni ngoma kali, lakini sikujua itapata reaction ya watu pia ambao wako sehemu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali za Tanzania hii, ambao ndo wananisababisha na mimi kuendelea kufanya mambo yangu mengine mengi. Kwa hiyo imefanya magic and I am grateful. Sisi unajua msanii, sehemu yetu sisi kuwa msanii ni kwamba unahitaji acceptance kutoka kwa watu wengine, kwamba kazi yako fulani ni nzuri, mimi nimeipenda, tunagusa hisia za watu. So with Madam President we did that and ni jambo zuri sana.
Frida, wewe ni msanii lakini pia at the same time wewe ni mtangazaji. Niambie ugumu wote ambao unaupitia kwenye kupanga ratiba zako, pengine kuendelea na muziki, kwa sababu muziki tunafahamu una mambo mengi sana, shows inabidi ufanye promotion ya mambo yako na nini. Changamoto yote ambayo unapitia labda pengine kwenye kuhakikisha unakuwa unaendelea huku kufanya mambo yako mengine na muziki pia.
Mimi sioni kwa ukubwa huo changamoto, kwa sababu mimi naamini tumepewa masaa 24 kwa maana huwezi ukapewa masaa 24 ushindwe kubalance vitu vyako. Mungu ametubariki, masaa 24 ni marefu sana, ni mengi yani, unaweza kutimiza ndoto nyingi sana. Lakini pia sio mtu ambaye naamini eti nifanye kazi moja ndio itanifanikisha. Mimi naamini nahitaji kufanya vitu vingi na vingi. Mimi leo hii nakuhakikishia, kama kungekuwa kuna uwezekano niwe hata rubani ningekuwa, niwe naendesha meli na kufanya vitu vyangu vingine ningefanya. I want to do so much in this world. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kufanya na tusikubali kuishia kwenye level moja. So me, I don't believe ni kwamba of course kuna kuchoka, na kweli nachoka. Kwa mfano, yani hata siku labda ya leo, yani huwezi ya mimi sijalala kabisa, but I am here and I keep, kuna kuchoka. Lakini I don't think ni sawa kwa mtu kukubali kufanya kitu kimoja na akaridhika. Ni vyema ukafanya vitu vingi, itakusaidia kufanikisha mambo mengi.
Mwanafamilia mwenzako Mami amezindua albamu yake The Orange. Pengine tuongelee kuhusiana na The Orange, wewe kama wewe umeionaje, na lakini pia hata kama kuna pongezi au kuna chochote ambacho unaweza kumshauri Mami kuhusiana na albamu yake ya The Orange.
Hongera sana kwa Mami. Mami kwa siku ya jana ameonyesha leadership kubwa sana.
Uongozi. Nilivyokutana nilivyotoka naye nikamwambia mami, wewe hujajua tu lakini ni sehemu yako ya kuwa kiongozi ndugu yangu. Yani this is one way kwa sababu unasaidia mabinti wengi sana. Ile album imebeba mabinti wengi wa Kitanzania wenye talents kubwa, na ile album itaenda kuwapelekea pia hela wao. Lakini pia jana alifanya kitu kikubwa sana, kulikuwa kuna fundraising kwa ajili ya Twiga Stars na imefanikiwa sana. Wakati naondoka kuna zaidi ya milioni 300 imetengenezwa pale. So kwa kitu alichokifanya mami, kwa kweli napenda kumpa hongera sana. Na atizame sana pia kwenye upande wa leadership kwa sababu she's a leader now, na hiyo ndo obvious, it's an obvious picture, so she should work on that pia.
Frida, hatujaona album ambayo labda pengine umekuja nayo. Tutegemee nini sasa baada ya kuona Mami ambaye yeye wala si msanii, ni mtangazaji tu, lakini ameweza kuja na kitu kama hicho?
I have a dream ya album. Album mimi nilikuwa natakiwa niachie album toka mwaka 2020, na hata watu ambao nimesign nao, mimi nimesign na Platoons, tulikuwa tumekubaliana hivyo, lakini kuna vitu vikatokea, makorona na nini, timing hata ya ngoma kupelekwa na nini. Lakini pia baadaye nilikuja nikakaa nikaelewa kwamba, nikafikiria nataka kuleta message gani kwenye album yangu, nikaona bado sijaifikia ile message. So my album is still on the progress, inafanyiwa kazi. One day nitaachia album, sijui lini exactly, lakini I will release an album.
Okay, nikupe hongera pia. Sasa hivi unafanya kazi na Millard kwenye Amplifier. Niambie pia experience ya kufanya kazi na Millard.
It's very nice. Brother fulani hivi mnyama, fresh. Mimi nakumbuka growing up, tulikuwa tunakaa tunamwangalia kwenye TV. Mamangu mdogo anamdanganya mtoto wake mdogo, anamwambia huyo hapo babako mdogo ujue. Yaani kwa sababu yeye ni ndugu yake Kitenge. Kwa hiyo ni babako mdogo, so kipindi kile. So for someone like that kuja kukaa naye kwenye sehemu moja, lakini pia tukafanya kitu kimoja, it's such a blessing. Yeah.
Rafiki yako Mina ni moja kati ya watangazaji ambao pia wamefanya kazi na Millard kwenye Amplifier pia. Mitandao nao ina mambo mengi unajua Frida. Wakaanza kuleta stories za kwamba pengine Mina anatoka kimahusiano na Millard. Wewe umejiandaje kwenye kupokea story kama hizo, kwa sababu kila mtu sasa hivi kwenye mitandao anaongea la kwake akiona tu watu wako karibu?
Umeongea hiyo kauli ya mwisho nzuri sana. Kila mtu kwenye mitandao anaongea la kwake. Mimi sijajiandaa nao kabisa. Waendelee tu. Yeah.
Huwa muda wengine unakuwaga labda upset na unapoona mtu anatoa negative comment kwenye mitandao ya kijamii?
Sometimes, lakini mimi sisomi comment. Meneja yangu yani anaweza akaja akaniambia Frida, kuna comment ya mtu fulani, nenda kaijibu. I don't read comments kwa sababu yani unakumbuka ile kauli uliyosema, yani wanaongea alafu unaacha. Mimi naona watu wana mambo mengi kwenye maisha yao, so I don't really focus on them kabisa yani. Kwa hiyo comments kiukweli mimi sisomagi. Na ikinikuta moja naona hii imenikera sometimes, sasa nitamjibu huyu, lakini nafikiria naona au unaenda kumwangalia kwenye akaunti yake unamkuta kakaakaa tu, unaona yani nini, na mambo mengi, yeah.
Hivi Madam President, upande wa pili wanamuitaga nani? Wanamuitaga ni first man au wanakuwaga first lady kama akiwa ni mwanaume? First man anakuwaga ni first man.
Anakuwa first man. Yeah.
Je, kumuona hata ukimweka wazi?
Yupo ndo bosi wako, hebu muangalie hapo pembeni, umuone? We acha bana.
Acha basi
Jamani, mimi mpenzi wangu anaitwa Musa Saliboko.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya pia usiweke wazi mahusiano yako?
Jamani, mbona nimekuambia mahusiano yangu au hutaki nione mahusiano naye au?
Bado siamini.
Ala, sasa wewe uko unafeli. Mbona sisi tuko serious? Yaani sisi hadi ofisi nzima inajua, hadi bosi wetu.
Kweli?
Ala, tuko serious.
Basi hongera sana.
Asante, asante.
Okay, Mina, I mean Frida, huu ni mwezi wa wanawake. Na ni mwezi ambao wanawake wameendelea kuupiga mwingi sana. Pengine labda ongea na chochote na mtoto wa kike ambaye yupo ana chochote cha kufanya ambacho pengine kitamnufaisha, lakini bado ana uoga uoga na sita sita, pengine hebu jaribu kumpa hata maneno ya kumcourage naye aweze kufanya chochote.
Yes, cha kwanza, dunia yetu iko tayari kumuona mwanamke akifanikiwa sana. Mimi naamini dada yako, mama yako akiwa amefanikiwa unasikia raha. So tuache kuondoa, tuondoe ile notion ya kwamba mwanamke yani kuna ugumu mwingi sana tunaaminigi. Haupo huo ugumu kwa sababu watu wanafurahia ukifanikiwa. Hilo la kwanza. La pili, sio rahisi lakini inawezekana. So as hard as it is, it can get easy pia. Ukiwa umetumia nguvu, umejidedicate, lakini pia usiogope, usitetereke ukaona Kitu gani fulani kimefeli, nitaanguka. No, keep on going. Dunia inahitaji wapambanaji na wapambanaji zaidi. Yeah.
Frida ni miongoni mwa watangazaji wa Nyamwezi sana. Hiyo ndio comment ambayo nakutanaga nayo kwa watu wengi ambao wanakufuatilia. Pengine wewe ni mtu gani ambaye unamwangalia sana kwenye upande labda wa fashion na the way ambavyo huwa una dress?
Yeah, kwenye fashion mimi naangalia watu wengi sana. Kanye West, huyu nimemsahau jina hapa, lakini kwenye fashion naangalia watu wengi sana. Na mimi napenda kuvaa, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwangu. Yaani huwezi amini. Yaani kuna kipindi nilikuwa namaliza hela mpaka sasa, jamani zitaniua. Alafu nakuja kurealize late, kumbe nanunua nguo nyingi hivi kwa sababu mimi nimewahi kukaa kwenye time yangu, nilikuwa kila siku lazima niwe nimevaa nguo mpya kwenye time yangu. So nikaona kuna tatizo because I love fashion. It's one of the things that I love to do. Kwa hiyo, yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.